Karibu sana wana Pendo TV, furaha kwa jamii. Nawakaribisha sana wapendwa na upendo wa Yesu tunaopenda sana. Wacha tukaamini na tuombe. Asante Jehova Baba yetu na Mungu wetu uishie milele. Masaa kama haya, mfalme wa amani, nachukua wapendwa na waweka mikononi mwako. Watazamaji wetu mahali popote wanapotutazama, endelea Baba kunyosha mkono wako wa rehema juu ya maisha ya kila mmoja mmoja. Endelea Baba kuwatetea na hata kuwapigania vikwazo, majaribio Baba, na ikapata kushindwa. Ujumbe huu wa leo, mfalme wa amani, ikawafikie kwa wakati na ukazidi kuwakumbuka na hata kuwainua. Asante Baba yetu Mungu wetu, maana najua ya kwamba wewe ni mwaminifu na unaenda kutenda, na ni kwa ajili ya Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Asante sana mpendwa mtazamaji, mimi wenu Doris Night Chemos nawakaribisha kwenye Pendo TV ya kwamba tunawapenda sana, tunawajali ile upendo ya Kristo. Nataka kuwaletea ujumbe mpendwa mtazamaji ya kwamba are you guilty or not guilty? Uko na hatia ama hauna hatia mbele za Bwana? Ya kwamba if you are guilty before the Lord, kuna vile unang'ang'ana na maisha because you are guilty. And if you are not guilty before the Lord, ya kwamba huyu Mungu alikusudia tuishi maisha mazuri, alikusudia tu tukatende yaliyo mema. That's why nasema ya kwamba are you guilty or not guilty? Ya kwamba kuna wakati umekaa ndani ya maisha ambaye ni mazito, maisha ambaye haimpendezi Mungu, maisha ambaye Mungu akiangalia you are guilty before him. Leo hii nataka kukuletea ujumbe ya kwamba wakati wa Musa alipewa amri 10. Wapendwa, hizo amri 10 ikawa wana wa Israeli hata wakashindwa na kuzishika. Hizo amri 10 ilikuwa ilielekeze wana wa Israeli wajue vile watakaa vizuri, ya kwamba wakatende tu mema mbele ya Mungu. Leo hii mpendwa mtazamaji, nakuletea habari njema ya kwamba katende tu the right thing na Mungu huyu atakubariki. Ya kwamba ujifunze tu kutenda yaliyo mema mbele ya Jehova. Tenda tu yaliyo mema mahali uliko, tenda tu yaliyo mema popote uendako, tenda tu mema hata ni kama safarini, endelea tu kutenda yaliyo mema. Ya kwamba tukakae tukifuata hizo maagizo, tukifuata the 10 commandments ambaye Yesu akakuja akasummarize, akaiweka kwa moja, naye akasema ya kwamba amri mpya nawapa, pendaneni. Mpendwa, amri mpya, take it the way it is, ya kwamba ni amri na ni mpya, ya kwamba mkapendane. Ya kwamba mpendwa mtazamaji, ya kwamba unapojiangalia jinsi ilivyo, haijalishi wewe ni nani. Unaweza kuwa wewe uko na cheo mahali, lakini ujue ya kwamba hiyo cheo haijalishi umeibeba namna gani, ile kitu inamata ni nini unafanya mbele ya huyu Jehova, ni mambo gani mazuri ambayo unafanya ndani ya Yesu. Leo hii nakuletea ujumbe mpya ya kwamba katende tu yaliyo mema, jifunze tu kutende yaliyo mema, wachana ni maneno ya giza. Usisame ndani ya giza ya kwamba umekaa ndani ya giza. Yale yote wewe unafanya, unafanya vitu ambayo iko ndani ya giza, ya kwamba leo hii katoke ndani ya giza na ukakuje kwa mwangaza, mpendwa mtazamaji, so that you are not guilty before the Lord. Ya kwamba wakati Mungu anatembea akitafuta ni nani anambariki, ni nani atamuinua, anakukuta ya kwamba you are guilty, ya kwamba anakupata hauko kwa mazingira yaliyo bora, ya kwamba anakutafuta na haupatikani, you are guilty before the Lord. Ya kwamba wewe, maandiko tunaenda kusoma Biblia, wapendwa watazamaji, ya kwamba ndio ujue ya kwamba if you are guilty or not guilty. Tunaenda kwa Galatians. Fungua tu Biblia, fungua tu maandiko, Galatians chapter 5 verse 19 to 21. Mpendwa mtazamaji, tusome tu Galatians chapter 5 ya kwamba wewe you are guilty before the Lord, that's why umekatalia kwa Galatians chapter 5 verse 19 to 21. Tunasema ya kwamba toka leo kwa Galatians chapter 5. Mpendwa, toka kwa Galatians chapter 5 verse 19 to 21. Maana hiyo dada mwenzangu, ndugu mwenzangu, ya kwamba umejiweka pingu wewe mwenyewe, ya kwamba tunasema ya kwamba wachana na Galatians chapter 5 verse 19 to 21. Umekatalia mahali pale, ya kwamba hata wakati tunasema toka mahali pale, unaona kama tunakukosea, unaona kama sisi hatuko pamoja na wewe, hatukutakii mazuri. Mpendwa mtazamaji, tunakutakia mazuri, ya kwamba huyu Mungu anapotembea kibariki watu wake akupate you are not in that Galatians chapter 5 verse 19 to 21. Wacha tukasome Galatians chapter 5.
Mpendwa mtazamaji, ni mahali unapajua sana, but nakuletea kwa fashion tofauti ya kwamba umejiweka pingu wewe mwenyewe, unatembea na pingu mkononi, hata unakaa tu unajishuku wewe mwenyewe, ukiona huku yani bado uko na pingu mkononi. Kila mmoja anakuona, hiyo pingu inaonekana ya kwamba umekatalia hiyo. Galatians chapter 5 verse 19 to 21. Tuende mahali pale, mpendwa mtazamaji, uone vile umekatalia kwa dhambi. You are guilty before the Lord. Ona vile you are guilty, mpendwa mtazamaji. Biblia inasema katika Galatians chapter 5 verse 19 to 21, tutasoma. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Mpendwa mtazamaji, tuende pamoja ndio ujue vile umejiwekea pingu mkononi. Unatembea na pingu mkononi, ujue ya kwamba you are guilty before the Lord. Kwa sababu haya matendo tunasema ya kwamba wachana nayo, ndio sasa wewe bado unang'ang'ana nazo, you are guilty before the Lord. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: usharati, uchafu, ufisadi. Mpendwa mtazamaji, kuna baadhi ya vitu ambazo umezikatalia: ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulavi. Verse 21, mpendwa mtazamaji, ndio ujue ya kwamba you are guilty before the Lord, ya kwamba umejiwekelea pingu wewe mwenyewe. Verse 21 inasema husuda, ulevi, ulavi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana sifiwe sana, mpendwa mtazamaji, ya kwamba jiangalie na ujihoji leo hii ya kwamba you are guilty before the Lord, ya kwamba umekatalia Galatians chapter 5 verse 19 to 21, ya kwamba tunasema wachana na dhambi. Dada na ndugu, umekatalia mahali pale. Kuna vitu zinakuja ni kwa sababu Mungu anataka ubadilike. Unapitia mapito, lakini bado hautaki kubadilika, unasema hii ni hali yangu. Hapana, na kutangazia ya kwamba kuna vitu, baadhi ya vitu Mungu anaweza fanya, ndio sababu ukawachane na dhambi na ukamtazamia huyu Yesu na huyu Mungu. Wakati utabadilika, you will not be guilty before the Lord, na Mungu ataingilia kati kwa hiyo hali yako, mpendwa mtazamaji, ya kwamba ni nini imekusumbua kwa muda mrefu. Jihoji wewe mwenyewe na ujione ni nini unafanya mbele za Jehova, ambaye inaweza kuwa jinsi Sauli alimtesa Mungu, Mungu alisababisha siku moja. Ndio hiyo Biblia is very clear that Sauli kwa sababu alikwama katika kumtesa Mungu na yale yote alifanya, alilazimishwa kuokoka, ilikuwa ni lazima. So mpendwa mtazamaji, usingoje wakati huo ufike. Nakwambia mapema ya kwamba umejiweka pingu mkononi. You are not doing the right thing before the Lord. Ya kwamba umezama ndani ya dhambi, umejiweka pingu mkononi. Kama lingelikuwa ni ile sasa ati unapelekwa kotini, ungelipelekwa mahakamani. Lakini mpendwa mtazamaji, kumbuka ya kwamba kuna mahakama ya Mungu ambaye ni moto wa milele. Wachana na dhambi, ya kwamba rekebika, ya kwamba wachana na zile njia ambazo wewe umeamua. Mpendwa mtazamaji, nakuletea kwa ufupi ya kwamba kumbuka faili yako Mungu ako nayo, na hiyo faili yako ulipozaliwa ukapewa jina. Ndio maana mimi nikaitwa Doris. Mungu akatufungulia faili ya kwamba ukiwa mwaminifu, ya kwamba faili yako ikafanana na Mungu, ya kwamba maisha yako inaenenda namna gani, ya kwamba unajibeba namna gani, ya kwamba unapoangalia faili yako ni wapi umekosea. Ulizaliwa ukapewa jina Doris. Na tunapoendelea ya kwamba wakati ulijua mazuri na mabaya, jinsi ninakuletea ujumbe ya kwamba toka kwa Galatians chapter 5 verse 19 to 21 na ukaanza kutenda yaliyo mema, ya kwamba namba 2, wakati ulianza kujua mazuri na mabaya, na Mungu anajua ni wakati gani ulijua kutenda hayo, ya kwamba ameanza kukupiga picha, ya kwamba picha zako ni za aina gani kwa faili yako. Kuna zile mapicha hata ukiangalia wewe mwenyewe, ukiangalia nyuma na uangalie, ni kwenda kwa magoti na kuambia Mungu ya kwamba I know surely niko guilty before you, ya kwamba natubu, natubu na nakaondoa hizi mapicha mbaya kwa faili yangu. Maana sasa faili yako ndio hiyo, mpendwa mtazamaji, ya kwamba na kuonyesha tu ya kwamba faili yako ifanane na Mungu, ya kwamba ulipewa jina ni Doris, ukapewa sasa wakati ya kutubu, wakati wa kujua mema na mazuri. Namba 3, pasta wako kanisani anasema nini kukuhusu? Inaweza kuwa wewe ni mchungaji, unaweza kuwa wewe ni usher kanisani, inaweza kuwa Wewe uko na uongozi mahali pale lakini unajielewa vizuri mchungaji wako anasema nini kukuhusu, ya kwamba ni yapi wewe unafanya yanamfurahisha mtumishi wa Mungu pale kanisani mahali unaenda, ya kwamba kuna wengi yale unapitia. Unlock your blessings by knowing who you are, ya kwamba ukiwa mahali pale ni nini wewe unafanya mahali pale kanisani. Hata kufagia kanisa peke yake wewe ujuangi inafagiliwa saa ngapi, hata kupanga viti peke yake hujui inapangwa wakati gani, ya kwamba jifunze kufanya kazi nyumbani mwa Bwana. Kuna vitu tu you have to do some things ambazo ni ndogo ndogo, you unlock your blessings, ile hali ambayo ukomo Mungu akukumbuke. Namba 4 ni kwamba watu wewe wanasema nini kukuhusu, ya kwamba watu pale nje wanapokuona wanakuona kama nani. Tumesoma Galatians chapter 5 verse 19 to 21. Wewe huenda umekaa mahali pale na hizo zote tumesoma, unaelewa. Chukua kile yako sasa. Kama ni wamama ni fitina unatembea nayo, wewe ukiamka umeamka nayo, ya kwamba toka huko ukitaka kubarikiwa pamoja na usahu wako, wachana na dhambi dada yangu. Ya kwamba namba 5 tunasema ya kwamba wewe mwenyewe unajijua vizuri, ya kwamba usitake tukwambie unakaa namna gani, wewe mwenyewe unajijua, wewe mwenyewe unajielewa. Ya kwamba sasa namba 6 tunasema ya kwamba faili yako sasa ndio hii tunaendelea nayo, ya kwamba wewe unafanya nini unapotoka kwako, unaendanga wapi? Kwa sababu tumesema ya kwamba tukatoke katika Galatians chapter 5 verse 19 to 21 na tujifunze kutenda the right thing, ya kwamba let us do the right things before the Lord, let us not be guilty before the Lord, tukatenda tu yaliyo mema. Ya kwamba wewe unapotoka point A ukienda point B, ni mambo gani unaenda mahali pale kuyafanya? Yale tumesoma mpendwa mtazamaji, ya kwamba unajua yale wewe mwenyewe unatembea nazo, na wakati unatoka point A ni yapi umeyafanya, point B ni yapi unaenda kufanya, ya kwamba tukatoke ndani ya dhambi tumtazamie huyu Mungu, na huyu Mungu atatukumbuka, huyu Mungu atatuinua, huyu Mungu atatubariki. Bwana asifiwe sana mpendwa mtazamaji, tunaendelea na faili yako namba 7. Ninasema ya kwamba wewe bondi yako umeweka ya aina gani? Umeweka bondi ya maneno ama umeweka neno? Ya kwamba kila wakati mnapokutana na wapendwa, ni yapi wewe unaongea? Maana kuna wapendwa wengine mahali popote wanakaa ni kubeba maneno ya kwamba umesikia, umesikia, ya kwamba umesikia, umesikia. Upendo wa Yesu ulipoa, hadi sasa tunatembea na maneno badala ya neno. Bwana asifiwe sana. Leo hii nataka ubadilike mpendwa mtazamaji, ya kwamba ukamtazamie tu huyu Yesu, ya kwamba jifunze tu kutenda yaliyo mema, mengine mengi yote waachia huyu Mungu, maana anayeshughulikia. Ukiwa mkamilifu mbele ya Jehova atakubariki, atakuinua, ya kwamba walio wake hakuna siku atakosa kwa jibu. Wakati unaitana anajibu kwa wakati. Bwana asifiwe sana. Namba 8 tunasema ya kwamba uliposaliwa ukapewa jina, faili yako Mungu akaifungua, ya kwamba kwa faili yako inakaa namna gani, ya kwamba what are your exhibits, ya kwamba picha zako mahali pale tunaita exhibits, ya kwamba hizo picha ni za aina gani. Wewe tu kila wakati ni madhambi, picha zimewekwa mahali pale, unajua wewe mwenyewe vile unatembea, vile unakaa na vile unaongea, picha zako ziko mahali pale, umerekodiwa ukinena yasiyofaa mbele ya Jehova, umeangaliwa, umepigwa picha, picha zako hazimpendezi Mungu. Leo hii nakuletea ujumbe ya kwamba ukabadilike, ukatoke kwenye giza, ukakuje kwenye nuru, na ukatende yaliyo mema mbele ya Jehova, na utabarikiwa, utazidi kuinuliwa. Jinsi Doris Mungu alinikumbuka, amenipigania, amenitetea, niko jinsi nilivyo. Ndio leo hii nakuletea ujumbe ya kwamba wacha faili yako ikafanane na ile ya Mungu, maana ako na kopi na wewe mwenyewe unajielewa jinsi unavyofanya. Namba 8 tumesema ya kwamba exhibit zako zinakaa za aina gani, picha zako kwa file zinakaa namna gani, ni za kubarikiwa ama ni zile wewe mwenyewe unajua ya kwamba unatosha kwenda kwa magoti. Hali yako inaweza kuwa unapitia ni kwa sababu ya zile picha ziko mahali pale, maana Biblia inasema ya kwamba usidanganyike, chochote unachokipanda utavuna kwa wakati unaofaa.
Ya kwamba wewe mwenyewe umeyapanda yale tumesema kwa Galatians chapter 5 verse 19 to 21. Umeyapanda, umeyapanda. Ikifika wakati wa kuvuna unaanza kulia, niombee, unaanza kulia. Lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu ya mwingi wa huruma na rehema. Anakumbuka hayo yote unayefanya na anasema ya kwamba mwanangu, njoo jinsi ulivyo na nitakukumbatia, nitakusamehe. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba tunaenda namba 9 sasa. Namba 9 tunasema ya kwamba wewe mwenyewe toa habari yako ya ukweli ukiwa tu unajipenda na ungetaka Mungu akukumbuke na Mungu akutane na mahitaji wa moyo wako, ya kwamba ujiite kama mkutano, ujihoji wewe mwenyewe jinsi umekuwa unaenenda, jinsi umekuwa unafanya, ya kwamba from today henceforth, leo hii unapokea ujumbe hii, jifunze tu kutenda mema mbele ya Jehova, ya kwamba don't be guilty before the Lord. I want you to be not guilty before the Lord. Ya kwamba wakati unaapia mbele za Bwana, wakati unaomba wakati wowote, ya kwamba kitu kimekufinya, unaenda mbele za Bwana, unahitaji Mungu akutendee. Mungu anapoangalia faili yako anakuta kumbe you are guilty before the Lord. Mungu leo hii sauti ndio hii, na kuambia mpendwa mtazamaji ya kwamba kabadilike leo hii, ya kwamba tukabadilike, ya kwamba wakati sasa faili yako ndio hii inafika namba 10, hiyo ni perusal and advice. Hiyo faili inapelekwa sasa ya kwamba hawatu wamelia, hawatu wameitana, ya kwamba mafaili zao zinakaa namna gani. Wakati faili yako inapelekwa mbele za Jehova, bado kuna madosari, bado Galatians chapter 5 verse 19 to 21 inakusumbua mpaka ya Mungu inabidi uende kwa magoti ukaombe msamaha, ndipo sasa Mungu akaingilia kati, atakushughulikia na kuambia kwamba huyu Mungu hajachelewa, ni wewe tu sasa ukasame ndani ya Yesu, ukasame tu dada yangu, ukapiga magoti, waambie Mungu ya kwamba I'm not guilty, I'm no longer guilty, I'm no longer not guilty before you, ya kwamba ujumbe imenifikia kwa wakati, ya kwamba naenda kwa magoti, naenda kwa magoti na kumwambia Mungu ya kwamba nikumbuke jinsi nilivyo. Isaya 1:16 tunamalizia 16 hadi 19. Dada yangu, ndugu yangu, unaponitazama, tumemaliza faili yako namba 1 up to 10, ya kwamba namba 1 ulipewa jina, namba 10 faili yako inaitishwa for perusal, ya kwamba matendo yake inakaa namna gani, ya kwamba huyu anahitaji kubarikiwa, anahitaji kuponywa, anafaa kuinuliwa. Leteni faili yake mbele yangu nikaone matendo yake iko jinsi namna gani, ya kwamba faili wakati inaletwa, dada yangu na ndugu yangu, kumbe you are still guilty before the Lord. Lakini maandiko inasema ya kwamba katika Isaya 1:16-19, haraka haraka ninapomalizia, mpendwa mtazamaji, Mungu huyu anakupenda sana, jinsi alinipenda akanitoa mahali alinitoa, amenibariki, ameniinua. Wapendwa, mpendwa mtazamaji, kama unanitazama na unanijua vizuri kutoka kule nyuma, unanijua vizuri, uko na ushuhuda ya kwamba huyu Mungu anaweza, huyu Mungu anabadilisha, huyu Mungu anainua. Ndio mimi leo hii niko mahali hapa na kutangazia injili ya Yesu ya kwamba if you are still guilty before the Lord, ni wakati wako wa kubadilika sasa. Isaya 1, mpendwa mtazamaji, tunamaliza Isaya 1:16-19, nasoma haraka haraka ukiwa na Biblia yako na kutia moyo ya kwamba Mungu ana uwezo wa kubadilisha hali yako. Ni wewe tu ukabadilike, you turn from guilty to not guilty before the Lord. Ya kwamba kama unajua ya kwamba uko na hatia, ni wewe tu uende magotini na ukabadilike. Biblia inatuambia ya kwamba Isaya 1:16-19, jiosheni, jitakazeni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya. Hiyo maneno ya Galatians chapter 5 verse 19 to 21, ya kwamba ukatoke kwa hayo yote. Maana ndio hii sasa Isaya anatuambia, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Wapendwa watazamaji, kuna vitu madogo madogo ambayo ukifanya mbele za Bwana, yale yote mabaya umekuwa unafanya, ukitenda inamshtua Mungu na inamkumbusha ya kwamba wewe umebadilika, ya kwamba tafuta yatima, tafuta mjane ukasaidie. Kuna wengine wenu mnajiweza wapendwa, na jirani tu hapo hajiwezi, na wewe unakaa kana kwamba hauoni, unakaa kana kwamba hata hausikii. Mungu leo hii anakuambia ya kwamba jifunze kutenda yaliyo mema, ya kwamba toka kwa Galatians chapter 5 verse 19 to 21, Biblia inasema ya kwamba haya njooni, Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Na kuletea habari njema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, ya kwamba if you be guilty before the Lord, Galatians chapter 5 verse 19 to 21, toka huko na utoke huko na umlilie Mungu, maana amesema ya kwamba ukikubali na kutii unaenda kukula mema ya nchi. Haijalishi hali yako iko namna gani, haijalishi umekuwa mgonjwa mara ngapi, ya kwamba daktari amesema ya kwamba haiwezekani, na kuambia ya kwamba inawezekana. Ni wakati wako wa kwenda tu kwa magoti na ukaambie Mungu ya kwamba inaweza kuwa napitia haya ni kwa sababu ya mambo haya na haya na haya. Biblia is very clear ya kwamba ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, ya kwamba ukijijua ya kwamba you've been guilty before the Lord, jifunze kutenda mema na ukakuwe not guilty before the Lord. Hiyo pingu ulikuwa umejiwekea kwa mkono, hiyo pingu naomba dakika hii na masaa kama haya ya kwamba hiyo pingu inakuachilia in the mighty name of Jesus. Hiyo pingu inafunguka sasa, ya kwamba hiyo pingu inafunguka sasa, inakuachilia in the mighty name of Jesus, ya kwamba huyu Mungu ni mwaminifu aliyenikumbuka. Wapendwa, atakukumbuka na wewe. Haijalishi ile uzito ukomo, haijalishi faili yako imekaa namna gani, mpaka watu wanaona ya kwamba wewe na ubaya umefika mwisho, ya kwamba wewe na ubaya hautenganishwi. Nataka kukutenganisha na mabaya siku ya leo hii, ujumbe ambayo imekukujia kwa wakati, ya kwamba toka kwa mabaya, jifunze kutenda yaliyo mema, na huyu Mungu atakukumbuka, huyu Mungu atakubariki, huyu Mungu atakuinua. Jifunze tu kutenda yaliyo mema. Mpendwa mtazamaji, hii ujumbe imekufikia kwa wakati ya kwamba jifunze tu kutenda yaliyo mema. Haijalishi watu wamekuacha, haijalishi ni nani anakusema vibaya, wewe jifunze tu kutenda yaliyo mema, mengine yote waachia Mungu. Na naenda kuomba pamoja nawe ya kwamba kama wewe ni mgonjwa, jikaze tu na ukakae chini. Kama wewe unapitia hali ngumu, jikaze tu na ukaamini ya kwamba naenda kuachilia neema, naenda kuachilia ya kwamba huyu Mungu anayekutana na maisha yangu, huyu Mungu anakutana na wewe masaa kama haya. Mungu anakutetea, Mungu anakupigania, maana pingu tumeitoa kwa mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Kama ulikuwa unahesabiwa kwa madhambi yale tumesema, tumesoma Biblia pamoja nawe, Galatians chapter 5 verse 19 to 21, ya kwamba hiyo haitakuwa sehemu ya maisha yako tena, maana unabadilika, unawachana na mabaya, unajifunza kutenda yaliyo mema. Mpendwa mtazamaji, utaamini na tutaomba pamoja. Asante Jehova, Baba wetu na Mungu wetu uishie milele. Tazama Baba, ninakuja mbele zako jinsi nilivyo. Katika Yeremia 5:1 ukasema ya kwamba pigeni mbio katika mji wa Yerusalemu, mkatafute mtu atendaye haki na aliye mwaminifu, na utaokoa mahali pale. Tazama mpendwa mtazamaji, jinsi anaponitazama masaa kama hii, najua ya kwamba Jehova hautakosa jambo moja nzuri kwa maisha yake, ya kwamba kupitia tu kwa jambo mzuri, matendo mazuri yale Baba amekuwa anakutendea, unaenda Baba kumkumbuka masaa kama hii. Baba unamsamehe, ya kwamba Baba unaingilia katikati, unasimama pamoja na mpendwa mtazamaji, ya kwamba Baba anawekwa huru in the mighty name of Jesus. Haijalishi hali yake yale amepitia, maana Baba ukisema ndio ni ndio, ya kwamba kama ni mgonjwa anapokea uponyaji sasa, kama ni shida ambazo zimemkumba zinamwachilia sasa in the mighty name of Jesus. Vikwazo, majaribio katika hiyo boma zinamwachilia in the mighty name of Jesus. Mpendwa mtazamaji anayetutazama saizi, ya kwamba Baba unawaachilia Baba neema, ya kwamba Baba unawachilia neema, ya kwamba Baba unawachilia neema, ya kwamba they are no longer guilty before you, maana wamesikia neno ya kwamba Baba they are not guilty now, ya kwamba Baba wamewekwa huru, maana wamejua ya kwamba faili yao uko nayo, you have the original copy Jehovah, ya kwamba wanabadilika, wanaomba msamaha, na wewe Baba ni mwingi wa huruma na rehema, wasamehe watu wako, mfalme wa amani, wakumbatie jinsi kuku inakumbatia vifaranga, wakawekwe huru in the mighty name of Jesus. Unawashughulia mfalme wa amani, maana unaopenda. Asante Baba yetu Mungu wetu, maana najua ya kwamba unaenda kutenda, najua ya kwamba Baba unaenda kuonekana, na nisiloliomba masaa kama hii, naomba Roho Bwana kaendelee kutuombea, na ni kwa ajili ya Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Shalom.